Wakhtalafa as-salafu as-salih rahimahumullah fi adadi ar-rak'at, na wamekhtalifiana as-salafu as-salih, watu wema waliotutangulia huko nyuma, kuhusu idadi ya rakaa fi salati tarawih wal witri ma'aha, kuhusu swala za tarawih na swala ya witri pamoja na hiyo tarawih. Faqil, pakasemwa 41 rak'atan, ni rakaa 41. Waqila 39, pamesemwa rakaa 39. Waqila 29, pia pamesemwa rakaa 29, uweza kuswali. Waqila 23, na pamesemwa rakaa 23. Waqila 19, na kumesemwa rakaa 19. Waqila 13, na imesemwa rakaa 13. Waqila 11, na imesemwa pia rakaa 11. Waqila ghairu dhalika, pia pamesemwa yasiyokuwa hayo. Warjahu hadhihi alaqwal annaha 11 au 13, na iliyo na nguvu zaidi katika kauli hizi ni kwamba hiyo tarawih ni rakaa 11 pamoja na witri na au rakaa 13. Lima fi sahihaini, kwa yale yaliyokuja katika sahihi mbili, an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, annaha suilat, kwamba Aisha aliulizwa radhiyallahu anha, kaifa kana salatu nabii sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhana, ilikuwaje, vipi ilikuwa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhan? Faqalat, akasema Aisha, ma kana yazidu fi Ramadhana wala ghairihi, alikuwa hazidishi katika mwezi wa Ramadhani wala katika mwezi mwingine usiokuwa Ramadhan, ala 11 rak'atan, juu ya rakaa 11. Wa ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, na imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema, kanat salatu an-nabii sallallahu alaihi wasallam 13 rak'atan, ilikuwa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rakaa 13, kwa maana alikuwa akiswali rakaa 8 za kiamu kisha akiongeza witri rakaa 5. Baadhi ya wanawachuoni wanasema hizi 13 zimekuja kwa sababu ilikuwa akiswali kabla ya kuswali kiamu cha Ramadhani au kabla ya kuswali hizo swala za usiku anaswali rakaa 2 za haraka haraka nyepesi, ambayo ni baadia ya Isha. Pia imesema hivyo. Na haya ameyafafanua vizuri Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Qiyamu Ramadhan. Yani min al-layl, yani katika wakati wa usiku. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameipokea al-Bukhari katika kitabu Sawm. Wa fi al-Muwatta an Sa'ib ibn Yazid radhiyallahu anhu qala, na kuna katika al-Muwatta kutoka kwa As-Sa'ib ibn Yazid radhiyallahu anhu qala, amesema amara Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu Ubay ibn Ka'b wa Tamim ad-Dariya, alimwamrisha Umar ibn al-Khattab kumwamrisha Ubay ibn Ka'b na Tamim ibn Aus ad-Dari Abu Ruqayya ayaquma linnas, kuwaswalisha watu bi 11 rak'atan, kwa rakaa 11.